Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al-Qiyama na tusimama katika aya ya 20 na 21. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Kalla, hasha, sivyo hivyo. Bal tuhibbuna al-ajila, bali nyinyi mnapenda maisha ya duniani, maisha ya haraka. Watadharuna al-akhirah, na mnaacha maisha ya akhira. Kalla. Na kalla hii ikiwa naambatana na aya zilizopita, kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa, la tuharik bihi lisanaka litajala bihi, usiutikise tikise ulimi wako kwa hii Qur'ani kwa kuifanyia pupa na haraka. Tuachie sisi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tutakusanya yote katika moyo wako na tutakusomea ili uweze kufahamu yaliyokusudiwa. Basi tukishasoma sisi, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, na wewe fuatilie yale yaliyokusudiwa katika yale yanayosomwa ya halali na ya haramu, maelekezo na hiyo ndiyo ni njia ya kupita kwa kila Muislamu anayetaka kuokoka. Fattabi qur'ana thumma, kisha baada ya hapo, inna alaina bayana, ni tuachie sisi, ni juu yetu kubainisha na kuelekeza watu na kuwafahamisha. Na utaona katika yote yanayotendekana katika Qur'ani kutafutiwa tafsiri karne baada karne, lugha baada lugha, mwaka baada mwaka, alim baada alim, kuendelea katika kutafuta. Kila mmoja anatoa kitu, anaongezea katika maana kubwa ya Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote kwa Mwenyezi Mungu anaelekeza waja wake katika kuwapa maana mbalimbali ya Qur'ani. Juu yake Mwenyezi Mungu ndio anamwelekeza, akampa mtu njia, akamuonesha njia gani ya kupita. Thumma inna alaina bayana. Kwa hivyo ikiwa kalla bal tuhibbuna alajila, kalla sivyo hivyo, hasha, bali mnapenda kitu cha haraka. Alajila, kafanya kitu haraka. Ikiwa je, ajila hiyo inaambatana na ajila iliyotajwa katika aya ya 16, la tuharik bihi lisanaka, ewe Muhammad, usiharakize ulimi wako, usifanye pupa, taratibu, wewe sikiliza tu, baadaye tuachie sisi. Hivi ndivyo wanaomwambia Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ikiwa nasema hilo kalla bal tuhibbuna alajila, kalla ni kalimat zajr wa rada, ni kemeo na kukana na kukataza. Hii neno kalla ahiya linabii sallallahu alaihi wasallam, je, kusudio kwa mtume kuelezea bal tuhibuna ajila? Hiyo moja katika fasiri, watu waliokwenda katika tafsiri kwa kusema hii ni mwelekezo. Mwenyezi Mungu anamwelekeza mtume wake irshadan wa tawjihan, anamwelekeza na kumkataza ani taajjul fi muhawalati alhifdh, katika kujaribu kuhifadhi Qur'ani na kujaribu kusoma kama ipasavyo kusoma. Wa hadha bimaana kalla la tuharik lisanaka litajala bihi, usifanye hivyo, fuata vile ninavyokuelekeza sasa. Lakini maana kubwa zaidi kalimat rad' wa zajr limakafir wa Makka, ni kemeo na katazo na kukana, to rebuke and rebuff. Watu gani? Makafiri wa Makka walikuwa hawaitaki dini hii kufuata kabisa, wala hawataki maelekezo yote, wanapenda starehe zao tu. Wakiingia katika dini hii wakasema la ilaha illallah, manake wameshafungika. Uhuru wao kufanya takalo, uhuru wao kuendekeza nafsi zao, pumbao zao utaondoka. Kiburi waliokuwa nayo na majivuno yataondoka. Mimi nikisema la ilaha illallah nitakuwa sasa na mtumwa wangu, nitasimama sasa bega kwa bega katika kusali, nitakuwa nitajidhalilisha na kuwapa kichwa, kuwapa vichwa wale watumwa wetu na mafakiri. Kwa nini hiyo hivyo?
Hivi ndivyo sababu walikuwa hawataki, wanataka starehe, hawataki hata kutajiwa akhera, adhabu ya motoni, adhabu ya nini, hawataki kujua kama kuna kufufuliwa, hawataki, wanataka waishi maisha hayo. Kwa hivyo ikiwa wanajibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kalla bal tuhibuna alajila, kama ni kumwelekeza, basi itakuwa ile la tuharik bihi lisanaka litajala bihi. Lakini zaidi una uzito katika tafsiri hii ni kemeo na katazo kwa watu wa Maka, litubayina lahum ma qila fil awwal, kuwabainisha yale yaliyosemwa mwanzo. Kalla bal yuridu linsanu liyafjura amama, bal yuridu linsanu liyafjura amama, bali binadamu, bali mtu anataka nini? Kufanya fujuru, kufanya maasi na maovu maisha yake yote, amamahu, mbele yake, mpaka kufa kwake. Hataki kusikia habari ya kufa na kufufuliwa baadaye, hataki, anataka kustarehe tu, kuendekeza nafsi yake. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, sivyo hivyo. Kalla kalla, mnataka maisha ya dunia, mnataka starehe za dunia, mnataka kuendekeza nafsi zenu. Bal tuhibuna alajila, na hii ndio maana yenye uzito, lakini haina tofauti kusema kwa Mtume saa sallam kwa sababu binadamu ameumbwa, binadamu khuliqa linsanu ajula, kwamba binadamu ameumbwa kwamba nini, ana haraka, anapupa, anapenda ya haraka tu apate. Kwa hivyo tukitizama maana ya Makureshi kwamba wao wanapenda kustarehe, bal tuhibuna alajila wa tadharuna alakhira, na mnaacha maisha ya akhira, maisha starehe za milele. Na kwa nini imeitwa limadha sumia alajila, kitu cha haraka? Kwa hivyo ina maana kama kivuli chenye kupita, kivuli hakibaki, kinakuja kivuli kile, kikiondoka mwangaza jua, kivuli kinaondoka. Ukiondoka wewe ukaingia pale pakiza, kivuli kishaondoka, kama kimepita njia. Naam, dunia ndo hali yake ilivyo. Dunia inakuja kitu na kinaondoka ala ajal. Unakuja binadamu na unaondoka ala ajal, haraka. Umru linsan, umri wake unapita, wala hisi miaka inopita, inapita siku zake wala hisi. Na mtu kama atatizama, atapiga jicho akageuka akatizama nyuma yake vile alivyoishi, ataona kwamba umepita umri wake mkubwa bila kuhisi. Ajila tadhhabu ala ajal, bal tuhibuna alajila, unapita haraka haraka na unakwenda zake haraka haraka. Ajilan wa ajila, kwa ain na kwa hamza. Ajilan haraka, ajilan akhira ya baadaye. Bal tuhibuna alajila, lakini hajatumia watadharuna alajila, kasema watadharuna alakhira. Akhira bimaana ajila pia. Allahu alipoambia la tuharik bihi lisanaka litajala bihi, anajulisha kwamba ni Mwenyezi Mungu kwamba alajala si kitu ambacho chenye kupendeza, chenye kupendwa, hata ikiwa katika jambo muhimu, katika mambo yalikuwa muhimu. Inabainisha kwamba alajala ni kitu kisichopendeka, dham ni kitu ambacho kina si kizuri. Fakaifa tuhibuna alajila, kwa nini basi mnapenda ajila, maisha haraka? Fi umurin tafiha, katika mambo ya pumbavu ya upuzi kabisa, mambo ya dunia yenu. Dunia kama kitu kipumbavu, kama wengine walivyosema, ukitaka kujua uhakika wa dunia, tizama taka, janga la taka, kwenye jaa la taka, tizama kwenye maji ya karo, utizame, katizame ujue kwamba maisha yenyewe ndio kama hayo ya dunia. Taamun wa sharab, unakula na kunywa, halafu unatoa, yanakwenda wapi? Unavaa nguo zinaoza, uzuri wote unapotea. Kwa hivyo hiyo ndiyo dunia ilivyo, namna gani ilivyoondoka, yenye kupotea. Hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaita dunia. Dunia ni kitu cha kupita, cha haraka. Chukua uamuzi, chukua uamuzi na uwe mtu wa kulia. Na sura hii inaonyesha kwa ufupi namna gani dunia ilivyokuwa na udanganyifu. Wama hayatu dunya illa mataul ghurur, starehe za udanganyifu tu. Halafu kama utaitizama sura namna gani ilivyotanakal kuondoka kutoka mashhad kwenda mashhad, from scene to scene. Ukitizama, ukiwa unataka kuzungumza na mtu ambaye asiamini dini, asikuwa na dini kama Makuresh hawa, lugha yake inakuwa straight to the point, muda mfupi, mpe baina maisha ya dunia na maisha ya akhera, halafu mwambie wache akili yake atumie katika kupima, tofauti na yule ambaye ahli kitabu waliopewa kitabu, watu wa Madina, tofauti na watu wa Maka. Watu wa Madina ahli kitabu, ayati zake mambo yanayohusu kuishi, dini inasema nini katika muamalati, katika mali, katika talaka, katika masala ya dini, kwa sababu ahli kitabu hutaweza kudili nao kama una mtu ambaye asiamini Mungu wala asiamini kuna akhira. Wao wanashushiwa kitabu, kwa hiyo maneno yao lazima yawe marefu kama sura za dunia za Madina zilivyokuja kuelezea kwa urefu. Ama mtu wa Maka anataka maisha mafupi tu kumwelezea. Na sura hii ukitizama namna gani mashhad inapotoka from mashhad to mashhad, from scene 1 to scene 2, anazungumza, anaapa kwa siku ya Kiyama na nafsi tujilaumu, na kwamba Mwenyezi Mungu atakusanya mafupa bali hata ncha za vidole na fingerprints. Halafu kisha anakuleta kutokana na maisha ya akhera, anakuletea maisha ya dunia. Binadamu anatamani kufanya maasi, yuridu insanu liyafjura amama, na anakataa kuwepo kweli kiama, yasalu ayana yaumul qiyama. Halafu ghafla imekupeleka kwenye kiama, siku ya kiyama, siku ya mlipuko mkubwa, fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu wal qamar. Hapo tena binadamu atasema wapi pa kukimbilia, aina almafar? Ataambiwa kalla, hakuna pa kukimbilia, la wazar, hakuna pa kujifikisha, pa kujificha, ila rabbika yaumaidhin mustaqar, utulivu na kuendelea kuishi maisha ya milele kwa muda wako. Siku hiyo bado katika mashhad ya akhira, yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, atambua yote aliyotanguliza na aliyoacha. Alafu inakuleta tena binadamu katika dunia tena, mashhad inakuja dunia, bal insanu ala nafsihi basira wala alqa ma'dhira, binadamu anajijua nafsi yake yatosha kujielezea, atajihukumia nafsi yake, hata akitoa udhuru za uongo zote anajijua vizuri nafsi yake. Halafu inakuja nini? Masala kwamba Mwenyezi Mungu anakataza, mnapenda dunia, mnapenda starehe, watadharuna al-akhira, mnawacha akhira. Siku hiyo inakwenda kwenye akhira. Sa wujuhun yaumaidhin nadhira na wujuhun yaumaidhin basira, nyuso zitakuwa na bashasha na zinanawir, nyuso za peponi na nyuso zinazosawijika na kupiga usi na manywele timtim, nyuso za watu wa motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo halafu baadaye nakuleta katika mashhad ya wakati wa kutoka ihtidhar, wa kutoka roho kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq. Halafu kisha baadaye inakuelezea masala ya duniani, wala sadaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Halafu inakuletea nini? Halafu binadamu tena duniani unafikiri atawacha bure bure baina duniani na akhira, atawacha yutraka suda, atawacha hivi hivi tu, huko hatofanyiwa hesabu. Ajitizame namna gani kaumbwa kwa tone tu jamani, ikisha akawa binadamu akawapa wakafanya wanaume na wanawake. Basi je, haya unakataa kuhuishwa eh? Kwa hivyo ukitazama mashhad ya sura hii, aya hizi zinakupeleka baina duniani na akhira, baina duniani na akhira. Halafu anakuambia jitazame, je, umeumbwa bure bure tu? Ahsabu linsanu an yutraka suda, atawachwa hivi hivi tu. Kwa hivyo hivi ndivyo sura inavyoeleza. Lakini binadamu, kalla bal tuhibuna alajila, mnapenda maisha haraka, watadharuna alakhira. Na ilipokuja katika sura nini, sura Al-A'la, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Naam, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali mnafadhilisha, mnaona bora maisha duniani, wal akhira, na ilhali maisha ya akhira khairu, ni bora zaidi, wa abqa, na yenye kubakia daima kuliko maisha duniani mafupi tu haya. Naam, lakini binadamu khuliqa linsanu min ajal, ameumbwa kwamba anapenda hata haraka haraka.
Idha lam yatafakkar fi awaqibiha, ikiwa atukaa kafikiri mwisho wake itakuwaje binadamu, mambo yake itakuwaje mwisho, basi akaendekeza tu na matamanio yake, hapo tena ndo binadamu watupojuta na majuto makubwa kwa kuwa amepoteza maisha yake katika upumbavu. Amesema Qatada, ikhtara aktharu nnasi alajila, watu wengi wamechagua nini ya maisha ya haraka ila man rahima Allahu wa asam, ila man rahima Allahu wa asam, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemrehemu na akampa isma, kinga ya kutokufanya maasi. Nasal Allah Taala an yaj'ala dunya, an la yaj'ala dunya, la yaj'ala dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asitujalie dunia hii kwamba ndio jambo lilikuwa muhimu, muhimu sana tukawacha mambo ya akhera, isitufanyie kwamba ndio elimu yetu sisi mwisho wake ifikie katika mambo ya dunia tu, bali atupe elimu ya kuona akhera itakuwa hali gani, ili tuogope, tufanye kwa ajili ya akhera yetu njema. Naam. Na binadamu lilasaf, sorry to say kwamba binadamu toke anapofungua macho, toke anapofungua macho na kufahamu mambo, anaona mbele yake mambo ya dunia tu. Haya ndo maisha tulikuwa nayo sasa. Akitaka kuamka usiku, la, akiamka usiku mimi nitachelewa kazini kesho. Akitaka kufanya jambo la soma Qur'ani, la, itachukua time kubwa, mambo mengi nayo ya kidunia anamshughulisha. Lakini ukimwambia asome ahifadhi Qur'ani, anaona kama kwamba kitu kizito. Dunia dunia dunia, ukiweka weka mbele tu. Watoto wetu siku hizi tunawatoa chuoni, akifika mtoto miaka 12 na 13 tu ndo kwanza anaanza kuhifadhi juzuu 7, 8, 10, wengine wanafika nusu msahafu, wanahifadhishwa vyuoni. Akifika umri ule ambao wanaweza kupika haraka na kumaliza nusu iliyobakia au thuluthi mbili iliyobakia, anatolewa. Mzee unaambia mtoto wako anasoma uzuri, hodari, anahifadhi vizuri Qurani, kwa nini umwache chuoni? Akasema la, nampeleka tuition, nampeleka tuition. Maisha ya dunia haya. Kwa sababu ataka apasi vizuri, achukue mashahada mazuri mazuri, awe mwenye madigrii makubwa, apate kupata maisha duniani. Taibu, maisha ya akhera hayana nguvu, hayana hima yoyote, hata kwamba mnamshughulikia mtoto namna hivyo. Naam. Na hapo ndio utaona kwamba la yajtamiu dunya wal akhira fi qalbi abdin, la yajtamiu dunya wal akhira fi qalbi abdin, hawezi kukusanyika dunia, kuipenda dunia na kuipenda akhira katika moyo wake. Lazima usacrifice moja kwa ajili ya pili. Naam. Imam Shafi anasema nini? Dunia hii, inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana, hakika katika kwa Mwenyezi Mungu anawaja waja wenye kupima mambo kwa akili kubwa, wakaipa talaka dunia, wakaogopa fitna ya dunia. Verily to Allah belongs slaves, Allah's slaves with intellect, futana, wenye kupima mambo kwa akili kabisa, intellectually. They divorced, they left off this dunya and were afraid of fitna ya dunia hii, na mafitna mengi, bahari kubwa hii dunia. Hivi ndivyo wanasema, nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayin sakana au watana. Nadharu fiha, hawa ibadullah hawa wazuri hawa walitizama dunia, falamma alimu, baada ya kusha kuijua, annaha laysat lihayin sakana, kwamba wakajua kwamba mwenye moyo uliokuwa hai hasa si pahala, si watani wake, si pahala pa kuishi hasa. Naam, they looked into it and upon realizing that indeed it is not an abode for the living, kwa sababu fitna nyingi sana. Akasema tena Imam Shafi, jaaluha, watu hawa ibadullah hawa, jaaluha lujja watakhadhu saliha al-amali fiha sufana au sufuna. Naam, walifanya nini? Walijalia kama kwamba ni bahari kubwa, lujja. Naam, They perceived it as a stormy ocean. Lujja ni bahari iliyokuwa deep sana, iliyojaa mawimbi na madharba na bisi tupu, unaona kwa mawimbi makubwa. Anasema watatumia neno bisi ati kwa sababu leo weupe unaona kwenye mawimbi yake. Wanasema ni jaaluha lujja, wamefanya lujja. Hii neno lujja tu ni very deep sea, eh? Au kadhulumati fi bahri lujji, aya 40 katika sura ya Surati Nur inaeleza namna gani bahri luji, bahri stormy ocean, eh? Bahari yenye mawimbi kabisa. Aya hiyo kiraji utaona maneno ya miujiza ndani yake imesababisha watu kuslimu. Fi bahri luji yakhshahu mawju min fawqi mawju min fawqi sahab dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Kwa hivyo wameona mfano wake jinsi namna gani mtu anaweza kupotea katika fitna za dunia. Wameifanya kama kwamba ni bahari kubwa, ni stormy ocean ambayo ukizama bila shaka ukiogelea katika bahari hiyo utazama tu katika starehe za dunia. Jaaluha lujjatan watakhadhu salih al-amali, wakaona bora tutafute amali salih, amali njema. Watakhadhu salih al-amali fiha sufuna, wakajalia kwamba amali zao njema, their good deeds as ships therein in order to survive na maisha ya dunia haya. Hivi ndivyo wanavyoipicture Imam Shafi katika beti hizi tatu. Hadha huwa dunia, hadhihi hiya dunia. Kwa hivyo mtu lazima atizame hii dunia namna gani aende. Chukua nasaha kubwa, ikalla bal tuhibuna alajila watadharuna alakhira, na mnaiwacha akhira. Akhira ndio maisha ya milele. Bal tuhibuna alakhira, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allahumma ij'alna akhiratuna kullaha khair insha Allah. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.